فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala hili la wanawake wanaojitia manukato na kutoka na mapambo au nguo ambazo hazina stara,
Ndio.
nini hukumu ya hilo? Kisheria ni kwamba mwanamke anatakiwa asitiri mwili wake wote, kasoro sehemu kubwa mbili ambazo zimeruhusika kwa baadhi ya FATWA za maulama kwamba hizo si wajibu kuzisitiri ila katika hali ya fitna, yani hali ya kuhofiwa fitna kutokezea, nayo ni sehemu ya uso na viganja vya mikono au vitanga vya mikono.
Ndio. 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 Mhm.
Hivyo ndio sehemu ambavyo havilazimiki kusitiriwa, ila katika hali ya kuhofiwa fitna, basi inawajibika pia hata ule uso kufunika, na hiyo pia na ushahidi wake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna.
Ndio.
Kwa mwanamke yote akitoka amevaa nguo ambayo hakumsitiri, na kuna masharti 7 mpaka 8 ya nguo au vazi la mwanamke wa Kiislamu.
Ndio.
Mojawapo katika masharti hayo ni kwamba alla yakuna athaubu dhayiqan, kwamba ile nguo yake isiwe imembana, wa alla yakuna shaffafan, wala isiwe inaonesha maumbile yake ya ndani, maana isiwe nyepesi, ni lazima iwe pana nzito.
Ndio.
Hizo ni katika sifa kubwa za nguo.
Mhm.
Kwa mwanamke akivaa nguo iliyokuwa kinyume na sifa hizo mbili, na nyingine pia sikutaja masharti mengine kwa sababu ya kufupisha jawabu, lakini kubwa masharti mawili hayo, na ndio ambayo yanavunjwa zaidi katika wanawake wengi, anavaa nguo imembana au nguo nyepesi.
Naam. Ndio.
Hayo ni matatizo makubwa sana. Na si hivyo tu, bali kuna baadhi ya wanawake pia wanavaa vitu katika maeneo ya vifua, ili kwamba hata akivaa nguo ambayo imemsitiri vizuri kwa upana, lakini kifua chake kinaonekana kwamba kimekuwa zaidi, anakuza maeneo ya kifua, kwamba ili mradi kwamba atie fitna tu kwa watu kwamba kifua chake kimeinuka zaidi kulikoni mwanamke mwingine.
Ndio.
Pia hayo ni matatizo katika upande wa kisheria, haikubaliki. Sasa mwanamke akifanya hivyo, basi amepata dhambi, na kwa kuwa yeye ndio anakuwa mlinganiaji katika njia ya shetani, na akitia manukato pia, basi ajue kwamba kila hatua anayokwenda vile vile analikiwa laana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ziko hadithi imezungumzia habari kama hiyo, kwa mwanamke yote mwenye kujitia sta'tarat, kujitia manukato kisha akatoka kwa akapita kwa pahala ili wanaume wamsikie harufu yake au wamuone, basi huyo mwanamke la'anatha almalaikatu hatta tarji', basi mwanamke huyo atalaniwa na malaika Mwenyezi Mungu mpaka ataporejea nyumbani mwake mwenyewe akaondosha yale ambayo yalikuwa yamekatazwa.
Naam.
Na sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu pia amepokea au ametoa FATWA katika maelezo, na pia inasemekana kuwa ni hadithi hiyo kwamba alikuwa Abu Huraira alikuwa akiuamrisha mwanamke ambaye ametoka hali ya kuwa amejitia manukato, anaambia kwamba rudi nyumbani kwako na ukakoge josho la janaba.
Ndio. Ndio, ndio.
Akawa anatoa FATWA kwamba haitosihi sala yako ukiswali mpaka ukoge tahara ya janaba, japokuwa hakuzini yule, lakini kihukumu kana kwamba amezini, kwa kuwa amelingania watu katika uzinifu kwa kuwavutia katika vishawishi vya mwili wake na manukato aliyokumetia katika mwili wake au katika nguo zake.
Naam, naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo kisheria haikubaliki, lakini pia kutoka wanawake hivyo si sababu ya kwamba wanaume ndio watamani.
Ndio.
Hapana, sisi wanaume tujidhibiti nafsi zetu, tusitazame ilikuwa hafai kutazama, na ikiwa umetazama kwa bahati mbaya bila kukusudia ukaona ilikuwa halifai kuonekana, usirudie mara pili kutazama wakati ule, kwamba ilikuwa sikuona vizuri, mathalan nitazame tena ndio nilivyoona vile mara kwanza ndivyo vile vilivyo au sivyo, sikuona vizuri.
Mhm. Naam, naam.
Hapana, utavona mara moja vile kwa bahati mbaya, basi ile iwe ni ile ile moja.
Ndio. Usirejeshe tena kitu mara nyingine.
Naam. Na katika hadithi ya sahaba kitu Al-Fadhl ibn Abbas radhiallahu anhuma, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu namna gani hukumu ikiwa mtu atatazama mwanamke katika hali ya bahati mbaya, ghafla kama hivi kamuona, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lakal ula, katika riwaya kwamba innama lakal ula wa alayka thaniyatu, kwamba wewe huna dhambi katika ule mtazamo wako wa mwanzo ambao ulikuwa hujakusudia, ama mtazamo wako wa pili basi unaandikiwa dhambi juu yako.
Naam.
Kwa hivyo tusitazame wala kunusa wala kuulizia na nikapita wala nini, midhali kwamba hatukuwa katika njia iliyokuwa sahihi.
Ndio.
Wallahu ta'ala alam.
Haya, shukran.